Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'an, asema wal asr, Allah anaapa kwa wakati wa alasiri. Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaielezea hii sehemu kwa harfu tawkid, innal insana lafi khusr.
La fi khusr
Inna ni harfu tawkid wa nasb tansubu al-ism wa tarfa'u al-khabar.
والناس. Naam.
Innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kiziwizi au akaweka mipaka pale aliposema illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba waloamini, waamilu salihati, wakafanya matendo mema, watawasau bilhaqi, wakahusiana katika mambo ya haki, watawasau bisabr, wakahusiana katika mambo ya subra.
Wa amilu,
Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao kwamba waloamini. Waloamini nini? Au maana al-iman ni nini imani? Ukiambiwa huyu mtu ni mumin, anakuwa sifa zake ameamini nini? Al-imanu maanahu an tu'minu billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa ash-shamsa wal-qamara wan-nujumu al-musakhkhara, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba jua, akaumba nyota, akaumba na mwezi. Antuminu billahi ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-laila wan-nahar, Mwenyezi Mungu ameumba usiku akaumba na mchana. Antuminu billahi ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur.
ayyukum ahsanu amala.
Ni kumwamini Mwenyezi Mungu aliyeumba mauti akaumba na uhai kuwa ni maonjo.
Naam.
Antuminu billah ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa al-jinni wal insu illa liya'budun, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba jini akamuumba na mwanadamu kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atuminu billah ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, Mola ambaye kwamba khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu akaumba na ardhi kwa muda wa siku sita. Antuminu billah ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, Mola ambaye kwamba khalaqa al-arshi wal kursi, Allah ameumba arshi akaumba na kiti chake. Atuminu billah ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalaqa dunya wa man fiha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ameumba dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Waamilu salihati, na watu wenye kufanya matendo mema. Amala salihan Man amila salihan falinafsihi wa man asa fa alayhi. Na kumbukeni, kila anayefanya matendo maovu mazuri akumbuke kwamba anafanya matendo hayo kwa ajili ya nafsi yake. Waamilu salihat, wenye kufanya matendo mema, wenye kutoa zaka, wenye kutoa sadaka, wenye kuswala sala tano, wenye kuswali sunna, wenye kusimama qiyamu leili kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio waumini wenye kufanya matendo mazuri na wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Hao wanakuwa na sifa ya umini. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hao ndio waumini. Huwezi kuwa muumini bila kufanya matendo mema. Watawasau bilhaqi, na wenye kuhusiana katika mambo ya haki, wenye kuhusiana katika mambo ya haki. Mwenzako amefanya jambo, jambo lile halijakuridhisha au halijamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inahitajika umlinganie katika njia ya haki. Ni kama pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, mwenye kuona munkar unafanyika falyughayyiru biyadihi, auzuie kwa mkono wake. Waman lam yastati fabilisani, na ikiwa mtu atakuwa yeye hawezi kuzuia kwa mkono, basi atumie ulimi wake. Waman lam yastati fa biqalbi, na mtu ambaye kwamba hatoweza kutumia mkono wake na ulimi wake, basi achukie kwa moyo wake. Ndugu zanguni, mimi nitakomea hapa dakika zangu. Tutamkaribisha Shekhe inshallah wa kata ya Galapo, Sheikh Abdallah, naye achukue dakika zake 20. Maana leo tunaenda dakika 20 20, naye achukue dakika zake 20, alafu na shekhe naye atumie zake 20. Mimi nimetumia 25, lakini nao watumie 20 inshallah.